Niseme na wewe, maana kila kona wanadamu wanakusema vibaya, hakuna hata mmoja akusemaye kwa mema. Leo nataka nijue umegombana nini na wanadamu, nitegulie kitendawili changu maisha, unijibu. Ukienda kwa vijana wanakulalamikia maisha, ukienda kwa wazee wanakulalamikia maisha, hata watumishi wa Mungu wanakulalamikia maisha. Wengine wanasema maisha kwao umekuwa mgumu, wengine wanasema maisha kwao hujanyoka kamwe. Kama kweli maisha hiyo ndiyo tabia yako, kama kweli maisha hiyo ndiyo tabia yako, basi maisha legeza kamba kidogo wewe. Rafiki maisha legeza kamba kidogo wewe. Nakusihi maisha legeza kamba kidogo wewe. Mpendwa maisha legeza kamba kidogo wewe. Nasikia maisha eti roba yako ni ambao, ukimkamata mwanadamu umwachilie atapumue. Kutwa kuchwa mwanadamu anakusumbukia wewe. Watu wanacha kumwabudu Mungu sababu yako. Wasichana wanauza miili yao sababu yako. Biashara za madawa ya kulevya yote sababu yako. Wachungaji feki uibuka yote sababu yako. Kama kweli maisha ndiyo tabia yako hii, ubadilike na kusi maisha leo, pendwa, badilika. Kama kweli maisha hiyo ndiyo tabia yako, kama kweli maisha hiyo ndiyo tabia yako, basi maisha legeza kamba kidogo wewe. Rafiki maisha legeza kamba kidogo wewe. Nakusihi maisha legeza kamba kidogo wewe. Mpendwa maisha legeza kamba kidogo wewe. Maisha wanadamu wamekuchoka, wengine wameamua kukusaliti, baadhi yao wanakusaliti kwa kunywa sumu, wengine wanakusaliti kwa kujinyonga. Hata majina sasa umeshabadilishwa, huitwi tena maisha bali waitwa hali ngumu. Yote sababu ya ukali wako ewe maisha, badilika. Sasa wanadamu wote nisikilizeni, wote Pamoja tumwite Yesu. Yeye aliyeweza tuliza bahari, anaweza tuliza maisha. Wote tuungane pamoja tumwite Yesu. Acha kuangalia ugumu wa maisha, bali tutazame wema wa Mungu maishani mwetu. Yesu, tunakuita uje utulize maisha Bwana.